Mwalimu, Yanga hadi Stand United wanakufanya jasho likutoke kiasi hicho?
Ni burudani kwa sababu ushindi mkubwa, ushindi wa maana, na huu ushindi ilikuwepo ni kuonesha jinsi gani klabu ya Yanga unapokutana timu za hawa cha championship daraja la kwanza ni lazima washikishe adabu. Kuna wenzetu walitoka na Big Man timu 2-1. Tumempiga Stand mzigo wa kutosha bao 8. Lakini hizi bao 8 za Stand United zilikuwa sio zao, zilikuwa ni za Simba. Ndio maana ndio
Bado namwaza Simba.
mimi namuhitaji iwe mvua iwe jua, usiku na mchana, kwa sababu haiwezekani tukamaliza tukaenda kula Pasaka bila kumshughulikia. Hiyo ndio kinachoniuma. Ndio maana
Mwenzako anapepea kombe la shirikisho Afrika huko.
sasa hiyo ndio mimi niwaambie hivi, kombe la shirikisho, timu ambazo zinaenda kwenye kombe la shirikisho ni lazima uwe bingwa wa SADC Federation, sio? Tafsiri ya haraka, hao umeona Stand United wangekuwa bingwa wa kombe la SADC Federation wangekopa shirikisho. Lakini tafsiri ya haraka, kama Simba anapewa challenge na Big Man wanatoka 2-1. Hiyo timu daraja la kwanza, tafsiri yake nini? Tafsiri maana yake hii Stand wakina Big Man, wakina Bipo wale wote wanaweza kwenye kombe la shirikisho wakafika level za Simba nusu finali. Ndio tafsiri ya haraka. Yaani kama unatoka na Big Man 2-1 mnasumbuana. Leo uko nusu finali si kombe la shirikisho. Tafsiri ya haraka, Big Man kama akiwa bingwa anaweza kufika nusu finali kama alivyofika huyu, kwa sababu ndo hii kombe la shirikisho unatoa nini nafasi. Lakini je, ni mwisho wa msimu, ni lazima tukubaliane wote kwa pamoja.
Kwamba
Hatuwezi tukatauliza viongozi wetu kwa sababu utuambia malengo ya msimu huu, wewe unatakiwa urudishe vikombe vyote. Je, wewe umerudisha vikombe? Yanga na vikombe viwili. Je, niweka kichwani kwako. Ana ngao ya jamii, ana Toyota Cup. Baada ya ngao ya jamii na Toyota Cup, Yanga ataenda kuchukua kikombe kingine cha Muungano Cup kinachoanza tarehe 21.
Wewe una uhakika gani kule Zanzibar?
Nimetoka kuongea na nimeongea na President.
Watu wamejipanga. Mwalimu, Yanga unajiamini sana.
Nimeongea na engineer kaniambia anaweka full muziki.
Booster nzima Zanzibar.
Booster nzima. Sio, unanielewa?
Inaenda Zanzibar, navuka maji.
Zanzibar inaenda kwa maana yake ile kombe la siku 8 tunahitaji kuchukua na kombe kwa kombe cha ngapi? Cha tatu. Ligi kuu na anaongoza Yanga.
Sasa hivi Yanga.
Inaenda kwa kikombe cha 4. Utakuja kutuambia ndio
Kama yote wewe. Bwana anayekufukuzia.
ana kombe gani?
Wewe Simba unamchukuliaje? Pale ndo anakuambia anaitengeneza timu pale.
Simba. Sasa ndio nikasema hivi, kila mwaka Jeni wanasema wanatengeneza timu. Hakuna mwaka ambao wanasema hawajawahi kutengeneza timu. Kila mwaka wanatengeneza, kama wanatengeneza timu wanakosa vikombe, haina maana kutengeneza timu.